Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina rasulillah. Quburuna tubna wa nahnu ma tubna, ya laitana tubna qabla an tubna. Makaburi yetu yako tayari na sisi hatujawa tayari kutubu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya rait tutubie kabla ya makaburi kujengwa. Sasa ni uwanja wa kuzungumzwa Fadilat Sheikh Arrahib Abdallah ibn Mbwana rahmatullahi alayhi, na kwa sababu tuna wanaomjua wengi, wengine ni familia, wengine ni walimu wenzake, kuna makadhi na alikuwa ni kadhi kubwa, ameozesha mabinti zetu na vijana wetu wengi, lakini kwa sababu ya muda tutazungumziwa kwa uchache. Tutaanza na Ustadh Amudi Hussein kwa ajili ya kutaja tarehe yake kwa kifupi sana, angalau dakika 5 saba. Fadhal mashkuran wa majuran, atakayefuatia tutawatajia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nafasi kama hii ya kumzungumza mwalimu mmoja kati ya walimu wangu, na hasa ambayo kwamba fadla ambayo kwamba wako nayo kwangu mimi ni nguvu, Al-Ustadh Abdallah Mbwana Mwalimu Mzee, ndio majina yake. Ustadh Abdallah Mbwana alizawa katika kisiwa cha Amu, Lamu County mwaka wa 1965 kulingana na tulivyoulizia, lakini kitambulisho chake cha soma 1967, na hii ni kwa sababu watu wa zamani ilikuwa kidogo hawadhibiti ile miezi na masiku, na ndio hata siku walozaliwa haijulikani na pia mwezi haujulikani, ni mwaka ndio wajulikana. Ustadh Abdallah Mbwana akapata malezi mazuri pale pale kisiwani Amu kwa wazazi wake na walimu ambao kwamba walikuwa pale. Kwa upande wa mamake akiitwa Bi Somoe Bwantele, kwamba ndio walipata malezi kwake, lakini kwa bahati mbaya mamake hakumlea muda mrefu sana. Akiwa na miaka 10 mamake akawa tayari ashaondoka duniani 1975 hapo. Akabaki chini ya babake mzazi na ndugu zake wakubwa, akiwemo katika tumbo la mama yao Bi Somoe. Inasemekana walipatikana watoto takriban 14, lakini wasaba walikufa udogoni na wasaba wakaweza kuishi mpaka kuwa watu wazima. Katika hawa saba mkubwa wao ni mama yetu Bi Halima Mbwana, ambaye kwamba ajulikana kama Ummu Manazi, na ambaye kwamba ni mke wa shekhe letu Ustadh Abdurrahim Muhammad Said Al-Marzuq almarhuma, Mwenyezi Mungu inshallah amrahamu, ashatangulia mbele ya haki. Wa pili katika familia ilikuwa ni Ustadh Muhammad Mbwana, ambaye kwamba ni muasisi wa Madrasa Tauhid California, na yeye pia ni marhum, ashatangulia mbele ya haki. Watatu ni Bi Fatma Mbwana, ambaye kwamba yeye bado yuko, inshallah Mwenyezi Mungu ampe uzima na afya, na kwamba maarufu anajulikana kama Shangazi. Wanne ni Sheikh Jaafar Mbwana, kwamba naye pia ni marhum, ametangulia mbele ya haki. Kisha watano ilikuwa ni Ustadh Abdallah Mbwana, na wasita ni dada yao Zainab Mbwana, na wasaba ni ami yetu ambaye kwamba yuko hapa Sheikh Ali Mbwana, ambaye kwamba alikuwa na yeye wakati wa matibabu. Japokuwa baadaye mzee wao alioa bibi mwingine baada ya kufiwa akiitwa Safia bint Muhammad, na wakapata watoto wawili, Nana Mbwana na Mariam Mbwana, ambao kwamba hawa wawili bado wako. Kwa hivyo Ustadh akapata malezi kwa wazee wake, akapata malezi pale pale Riadha Ukijua kwamba zama hizo ilikuwa ni zama ambayo kwamba Lamu imepakata ucha Mungu na wanazuoni kila pembe. Ilipofika miaka ya ustadh kuingia madrasa, akapelekwa madrasa katika ribat ya Riadha, ambapo kwamba ilikuwa kuna sehemu ya kusomesha Qur'an. Akapelekwa pamoja katika walimu wakiwa pale, akiitwa Mwalimu Abubakar Muhammad Abdurrahman almaarufu Mwalimu Bakari. Hapa ndio ustadh alisoma Qur'ani mpaka zikasomeka. Na katika kaida za watu wa Riadha zama hizo, na nadhani mpaka sasa, ilikuwa mtu aanze taalimu mpaka kwanza uhitimu Qur'an. Kwa hivyo ustadh akasoma mpaka alipohitimu Qur'ani, sasa ndio akaingia katika dori ya kusoma taalimu katika Mahdi Thaqafa Alislamia ambapo kwamba iko hapo hapo Riadha. Katika wale ambao kwamba walianza kumsomesha ni mmoja katika walimu wa hapa Nairobi, Sheikh Abdurrahman Dololo. Sheikh Abdurrahman Dololo ustadh amepitia kwake. Huyu alikuwa ni mwanafunzi pale Riadha na akamaliza. Na katika mipango ya Riadha mpaka sasa ni kwamba ukimaliza lazima ubakie kusomesha. Sheikh Abdurrahman alimaliza madrasa 1978, lakini akabakishwa 1979 na 1980. Katika muda aliobakishwa miaka miwili, ikawa ustadh amepata kutabaruk baadhi ya vitu kwake yeye, na hili ustadh amewahi kulitaja tukiwa madrasa. Kisha katika masheikh wanaosomesha pale ni mmoja katika masheikh akiitwa Ustadh Adam, ambaye kwamba ni mtu kutoka pande za Tana River, sehemu za Chara kama sijakosea. Kisha wakati huo kuna Sayyid Muhsin bin Ali Jamalillayl pia alipita katika mikono yake. Kuna Sheikh Bahsan Jamalillayl pia alipita katika mikono yake. Kuna Sharif Muhammad Nur ambaye kama mwisho mwisho wake alikuja kuishi Malindi. Nakumbuka hata katika mawali za Istiqama aliwahi kualikwa kama mgeni mheshimiwa. Na pia kuna Sayyid Ali Din ambaye kwamba kwa wakati ambaye kwamba ustadh akisoma pale Riadha alikuwa yeye ndio mudiri wa Riadha. Kwa hivyo ustadh pia akapata kutabaruku pale kwake. Ustadh alipomaliza dori ya kusoma, ikafika sasa ni wakati ambao kwamba aanza kutrainiwa kuwa mwalimu. Riadha ilikuwa ukimaliza kusoma pale, kabla ya kupatiwa shahada ya thanawia, ilikuwa unatumwa sehemu ukasomesha, moja kati ya sehemu tatu. Ima utabakishwa Riadha kuwa mwalimu pale msaidizi, ama utatumwa visiwani kwenda kusomesha kiasi ya mwaka mmoja, kisha urudi uchukue shahada yako, ama utatumwa Tanzania. Ustadh akawa ni katika wale waliobahatika kubakishwa pale Riadha, akawa ni mwalimu anasomesha pale Riadha, na katika kipindi hicho ambapo kwamba alibakia Riadha, ndio akaweza kutoa wanafunzi wake wa awamu ya kwanza, wale tuliowasikia Sayyid Izzuddin, Sheikh Muhammad Sheikh ambaye kwamba amekaa kule mwisho, kuna Sayyid Aidarus Jamalillayl, Bahsan Jamalillayl ambaye kwamba ni katika walimu wa Riadha, kuna Sheikh Abubakar Shehue kwamba yuko katika Markaz Abi Saleh, kuna Dr. Badawi ambaye kwamba yuko hapa na wengineo wengi, lakini hawa ni katika ile tunasema top cream, wale wa juu kabisa ambao kwamba ustadh aliwatoa wakati bado ni mkufunzi asaidia kusomesha pale. Kisha katika mwaka wa 1982 ustadh akapata safari kuja Nairobi. Hakuja ni mwalimu, alikuja kumtembelea ndugu yake Ustadh Muhammad Mbwana. Hapo akakaa kidogo, kisha akarudi zake. Baadhi ya walimu wake tunaongea nao wasema ile 1982 akija alikuwa amepata likizo ya kumaliza mutawasita,
ndio akaja huku akapumzika kidogo, kisha akarudi kuingia thanawi na kumaliza masomo yake. Kwa hivyo alipokuja akakaa kidogo, lakini akawa ashayaona matatizo ambayo kwamba yako Nairobi, hasa upande wa madaris ya Nairobi. Aliporudi yeye akamaliza thanawia akafundisha, kisha ndio akaja tena huku. Kama sijakosea, bado utafiti tunaendelea nao, mwaka wa 1986 ndio sasa alikuja Nairobi, amekuja kama mwalimu rasmi sasa. Na alipokuja ikawa sehemu ya kwanza kwa kwamba alipelekwa kufundisha ni Madrasatul Islamia ambayo kwamba iko Third Street ECD Section 1, na akawa pia anasaidia katika msikiti kwa hapo unaitwa Masjid Jamia, ambapo kwamba si Jamia Mosque, Masjid Jamia kule Third Street ECD. Na pale alikaa takriban miaka 4 mpaka miaka 5. Na mwenyewe aliwahi kutuambia kwamba alikuwa akilipwa 2000. Na yule chairman wakati huo akiitwa Afzal Bati
Muongezea mwenyewe 2000 kutoka kwa mfuko wake. Kwa hivyo kwa mwezi akipata 4000. Hapa ndio Ustadh Abdallah Mbwana ameanza maisha mpaka kupanda kufika mahali alifika. Baada ya hapo katika mwaka wa yani early 90s, baadhi wanasema 1990, wengine 1991, wengine 1992. Kuna ikhtilafu ya wanazuoni. 1990, yani early 1990s, Ustadh akatoka Madrasatul Islamia kwa sababu ambapo kama ni za kimaisha, ndio mwanzo wa kufungua madrasa yake, Madrasatul Istiqama Al-Islamia, ambapo kwamba ilifunguliwa pale Garissa Lodge, lakini haikukaa sana, takriban kama mwaka labda, akahama akaenda Wood Street. Madrasa ya Wood Street ikakaa takriban miaka 6, 7, 8, kisha pale kukabomolewa, akahama pale. Na tumshukuru Sharif Hussein Alhamid, Sharif Hussein ambaye kwamba tunamjua, akampa ustadh nafasi katika ploti yake ambayo kwamba iko Eastleigh. Ustadh akajenga madrasa ndani ya ploti ya Sharif Hussein. Kisha baada ya hapo katika kichochoro ambayo kwamba iko hapo hapo tu, ustadh akapewa nafasi na aliyekuwa meya wa Nairobi Joe Akech akampa nafasi. Istiqama ikajengwa pale ilipo sasa hivi, majumba matatu yani darasa tatu, na kuna na msalla ambao kwamba ustadh amejenga na mpaka leo zaendelea. Kipindi cha Istiqama tangu Garissa Lodge mpaka Wood Street mpaka kufika pale ilipo Istiqama sasa hivi, ustadh waweza kusema hakuna kijana wa California, wa Majengo, wa Eastleigh na Pangani ambaye kwamba hakupita katika mikono ya ustadh. Kwa ufupi, alikuwa ndio role model, alikuwa ndio celeb wa pande za Eastleigh. Ustadh alikuwa waweza kutembea naye mwisho kamwacha, kila mmoja umsalimie, kila mmoja umkimbilie. Na hivi ndivyo alivyokuwa, hivi ndivyo alivyoishi. Kuna baadhi ya watoto wa Sheikh Hussein kama yule mwenye kutunga kitabu cha Atfal
Cha Ayari pia wamesoma kwa ustadh.
Kuna ndugu yetu
kwamba alitoa manaqib ya ustadh Muhammad Ahmad,
siku ya mazishi na watoto wa ustadh
pia wamesoma kwake. Tumbo la pili, maanake ustadh
ana watoto kwa matumbo matatu.
Tumbo la kwanza ana mtoto mmoja peke yake binti. Tumbo la pili ana watoto wanne, wanaosoma Istiqama.
kwa hawa ndio Kisha kuna tumbo la mwisho ambapo kwamba ni vijana watatu, Khalid, Harith na Asad.
Hawa hawajampata ustadh kwa uzuri, lakini inshallah
kwa ile kazi ya ustadh Mwenyezi Mungu atatilia baraka inshallah.
Kwa hivyo na watoto wake pia wamesoma pale. Katika wanafunzi wamesoma pale pia ni Ustadh Faisal
Muhammad almaarufu akijulikana kama Chote, ambaye kwamba sasa hivi yuko Amerika na anaendelea na dawa kule Amerika. Katika jumla ya wanafunzi ambao kwamba walipita pale pia ni mimi, kwa kama nimesoma kwa ustadh miaka ya kusoma takriban miaka 4 mpaka miaka 3 mpaka miaka 4, na ustadh ndio alonifadhili mimi kwenda Mambrui kusoma, na ustadh ndio alikuwa akinilipia mimi fees nikiwa Mambrui, na ndio alikuwa akinilipia fees nini fare ya kuja likizo na kurudi. Kwa hivyo hizi zote ni katika fadhila za rudi kwa ustadh, na inshallah Mwenyezi Mungu amrahamu. Katika mwaka wa 2004 hapa Nairobi kulibuniwa chama cha walimu Al-Wahda, na ustadh alichaguliwa kuwa chairman bila kupingwa, na akawa ndio chairman wa Al-Wahda kwa takriban miaka 10 mpaka 11, mpaka mwenyewe akajiuzulu. Maana kila akisema sitaki, ambao utakaa utake usitake, utakuwa wewe ndio chairman, mpaka mwenyewe akajiuzulu, ndio wakashika wengine. Ustadh alikuwa na vipindi vingi, alikuwa na vipindi pia pale Iqra, na kwa sauti yake nzuri kuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba alirekodi pale Iqra kama dua ya adhan, kuna ile uradi wa Ramadhani, kuna zile takbiri za Idi. Ustadh alikuwa nao, maana Mwenyezi Mungu alimpa sauti ambayo kwamba hata alikuwa ajikakamua, yani ni sauti haitafuti, yani sauti yenyewe imemtii, inaenda anapotaka yeye. Katika mambo mengine ambayo kwamba ustadh alikuwa nayo, ustadh alikuwa ni registrar. Alikuwa ni registrar wakati alikuwa ni registrar of Islamic Marriages and Divorces, kabla hajakuwa Muslim Marriage Officer. Ustadh pia alikuwa ni registrar na ameozesha wengi. Mimi pia ndoa yangu kuozesha ni yeye ustadh, na wengi katika sisi ustadh ameozesha na sikuozesha tu, akienda na wewe mpaka kukosea, na huko kwa kosa kukitakikana kitu pia atatoa mwenyewe mfukoni, atoe akulipie. Kwa hivyo ustadh amefanya kazi kubwa ndani ya Nairobi, lakini ikiwa tutasoma kitu katika maisha ya ustadh ni vitu vitatu. Kwanza ni amani. Ustadh alikuwa na uaminifu wa hali ya juu, sisi tulivyomuona na tulivyomjua.
Masala ya pesa ndio mahali watu wengi wanafeli, lakini utamuona Ustadh Abdallah Mbwana masala ya pesa, na hasa mwezi wa Ramadhani, ilikuwa ukitokea pale kwa ustadh utafikiria kuna zafa pale, watu wamepangana, wenye kutaka pesa, wenye kutaka ration, wenye kutaka nini, na ustadh atatoa mpaka penye mwisho. Kitu cha pili ni swala. Swala, ustadh alikuwa swala yuko strict sana na swala. Mimi nakumbuka katika maisha na baadhi kama ujana ujana, kuna baadhi ya mambo nilifanya nikakosea mahali, ikabidi ustadh aende akaniombe msamaha. Barabarani gari ikatuharibikia, ustadh akatuambia, na nilishika mpaka leo, tuswali kisha twende, kitu chochote chafanywa baada ya swala itakuwa kheri. Ustadh alioswa kisha ile alikuwa na alhamdulillah, tukaswali barabarani na tulipoenda Fatiha mambo yalikwisha.
Haya ni mambo ya ndani yataka kufuta baadaye.
Katika mambo ambayo ustadh alikuwa nayo Qur'an, subhana al-Qudus, ustadh kwa Qur'an ni mwisho, na ndio utamuona na mimi nimempeleleza. Hakuna siku tumeenda na ustadh katika dua ama tausia akapewa Qur'ani hizi juzuu akasoma, zikitolewa anaitisha Qur'ani ili anaendelea na hizbu yake, kisha anarudia zile alizosoma kwa yule ambaye kwamba tumekuja katika tausia yake. Ustadh alifanya mengi, lakini kwa sababu ya wakati, inshallah mpaka hapa sisi tutakoma. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Salamu wa rahmatullah, jazakallah khair. Angalia vijana wetu wanaofanya kazi kubwa, pamoja na ufinyu wa time ya kusoma tarehe ya ustadhi, lakini ametupa kwa kifupi na sisi wote tumefaidika. Mwenyezi Mungu kujaza kheri. Tusisahau kuwa katika tarehe 19 alifariki Sheikh Rocket Tanzania. Vile vile tumkumbuke kwa sababu alikuwa ni ameshikamana na tariqa, ameshikamana mpaka kule Maka akiitwa Majnun kwa sababu ya kuleta la ilaha illallah nyingi. Amehiji hija takriban 50, uwezo kadhani hija 50, lakini vile vile maulidi kubwa ya riadha amehudhuria kwa kufululiza mara miaka 52. Kwa hivyo katika kikao kama hichi, kama nilivyokumbushwa na Ustadh Nasir, vile vile tumkumbuke. Sasa kilichobaki, tunaye Samahat Mufti wa Somalia Sheikh Abdul Barri, na yeye tutamweka mwishoni. Hata tukichelewa kuswali dakika 5, yeye atazungumza na Wasomali wenzake hapa, sababu wenyewe ndio tunajua wanapotupeleka maimamu hapa, hawataki kuchelewa hata dakika moja. Yeye mwenyewe atawaambia. Atakaribishwa na Fadhila Sheikh Ba'bad Abubakar kwa dakika 5, kama wazee wa hapa, watu wa Nairobi wa muda mrefu waliomuishi Sheikh Abdallah, dakika 5, kisha atamkaribisha mufti kwa ajili ya kumalizia, na mwisho kabisa tutapata kalimatu shukr kutoka Fadhila Sheikh Mahmud Mustafa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi kataba alhayata ala khalqihi, walhamdulillah alladhi kataba الموت على خلقه, والحمد لله الذي كتب الحياة على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون, ambayo tumeelezwa katika taarifa yake ni mazingatiwa, inatosha kuwa ni mawaidha tumeyapata, na ni ishara ya kuhuzunika kwa sababu ya kuondokewa, na ni ishara ya kwamba tunalia Kwa sababu ya kuondokewa, na ndiyo kibinadamu, al-ainu tadma walqalbu yahzan wala naqulu illa ma yurdi rabbana, moyo utahuzunika na jicho litalia, lakini aqidat alislam hatusemi ila lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiridhia. Sisi binadamu tumegawanyika sampuli mbili. Katika alhayata dunia tuko sampuli mbili, na sampuli mbili kama hizi, kuna mmoja alizisema akisema, mata qaumun wama mata fadailuhum waasha qaumun wa hum fi nnasi amwatu. Kuna watu wamekufa lakini fadhail zao hazijakufa, bado ziko hai. Waasha qaumun, na kuna watu wanaishi, wa hum fi nnasi wa hum fi lqaumi amwatu. Waasha qaumun wa hum fi lqaumi amwat, na wao wamekufa na huku wanatembea lakini wamekufa. Ni nini ambacho tunachokipata kwa ustadhuna wa habibuna Ustadh Abdallah Mbwana? Tunachokipata ndugu zangu, tuwekeni ushahidi mzuri katika maisha yetu ili tupate kushuhuduliwa kwa mazuri. Hata ukiondoka utaambiwa kwamba fulani alikuwa, fulani alikuwa, na watu wanakutaja kwa mazuri. Na watu wanapokutaja kwa mazuri, usiwe na shaka, mlango wako ni mahala pazuri. Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ambayo sote tunaijua, Mtume alipopitiwa na janaza akiwa na as-sahaba al-kiram, aljanaza lilipokuwa linapita, Mtume akasikia as-sahaba yuthnuna alayhi bikhair, wanamsifu yule jamaa, na maksudiwa janaza ni yule aliyekufa. Yuthnuna alayhi bikhair, wanamsifu. Ustadhi Abdallah Mbwana alikuwa, Ustadhi Abdallah Mbwana alikuwa, yuthnuna alayhi bikhair. Mtume alayhi salatu wassalam akatoa vikilma akakirudia mara tatu, akasema wajabat, wajabat, wajabat. Amestahiki sifa hizo, amestahiki, amestahiki. Kisha likapita jeneza, akasikia as-sahaba yuthnuna alayhi bishar, wanamsifu kwa ubaya, afadhali aondoke. Alhamdulillah, tumeondokewa. Watu walikuwa wanakereka kwa sababu yuko hai, watanishukuru. Mtume alayhi salatu wassalam akasikika akisema wajabat, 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 amepasa hilo, amepasa. Sayyiduna Umar ikawa linamsumbua, ikaona afadhali apatilize nafasi ya kuuliza, akamwambia ya Rasulullah, hebu tupe tafsiri baina ya wajabati ya kwanza na wajabati ya pili, ulikuwa unakusudia nini? Mtume alayhi salatu wassalam akasema, idha athnaitu ala rajulin bikhair wajabat lahu aljanna,
Au kama qala Rasul, mkimsifu mtu kwa mazuri, basi hakuna kinachostahiki kwake isipokuwa ni pepo. Wa idha athnaytum alayhi bisharri wajabat lahu an-nar, mkimsifu kwa mabaya basi imepasa. Kisha alayhi wassalam akazunguka kusema, akisema kwamba antum shuhadau llahi ala al-ardh, antum shuhadaullahi ala al-ardh. Mara tatu, nyinyi ndiyo mashahidi wa Mwenyezi Mungu hapa. Kwa hivyo sisi ni mashahidi, sisi kwa sisi tushuhudiliane kwa mazuri, na bila shaka mazuri ambayo alikuwa nayo Ustadh Abdallah sote tumeyashuhudia na tumeyasikia, na hatuna shaka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama ile anaposema, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Eka ukumbusho mzuri ndugu yangu, hata ukiondoka watu wakutaje kwa vizuri, sababu wewe mwanadamu katika maisha yako umepewa umri sampuli mbili. Kuna umri sampuli mbili, ayuha almuslimun. Kuna umri wa kuishi duniani na kuna umri ambao uko baada ya kuondoka. Ahmad Shauqi Bek asema, daqatu qalbi almar'i qailatun lahu inna alhayata daqaiqun wa thawani farfa linafsika ba'da mautika dhikraha fadhikru lilinsani umrun thani. Migongo ya moyo ukiishi katika dunia huwa inakusemesha, inakwambia innal hayata daqaiqun wa thawani. Jua wewe unatembea, maisha yako ni daqaiq, ni sekonde, na kuna dakika na kuna khatawat. Khatawati zako zikimalizika, basi jana tulikuwa naye, tumekula naye, alhamdulillah, alikuwa vizuri, alitembea. Kuna watu wanatuambia al-ustadh almarhum Ustadh Abdallah alipokuwa katika matibabu, matibabu yalikwenda vizuri, na hata akakunywa chai na hata akasimama kutembea tembea, kisha baada ya hapo akarudi kupumzika, ndiyo kufa. Zile zilikuwa ni khatawatuhu al-akhira, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemwandikia khatawat. Wewe umeambiwa khatawati zako lazima uje Alhuda umalizie, hata iwe namna gani haja itakupata uje Alhuda, kisha utoke Alhuda uende mpaka pale nje, ukifika nje uanguke. Zile ni khatawat ambazo umehesabiwa, haziongezeki wala hazipungui. Kwa hiyo maisha yetu ni daqaiq wa thawani wa khatawat, lakini ma hiya alibra? Farfa linafsika ba'da mautika dhikraha, jaribu kutengeza nafsi yako ukumbusho baada ya kufa. Fadhikru lilinsani umrun thani, ukumbusho ndio umri wako wa sampuli ya pili. Tukishika microphone na hasatan kama ni kumzungumzia Ustadh Abdallah, basi hamasa huwa inatupanda kwa sababu ni mazingatiwa na pia ni funzo tumepata na ibra na pia ni faida kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.